Watanzania ambao wamelewa amani, wamelewa ugali ni mwingi mno, wamelewa usingizi kwa sababu hakuna milio ya risasi. Wanazungumza vitu ambavyo mtu wa nje, mimi nafanya kazi na watu wengi sana wa nje, nafanya kazi na watu wengi sana wa nje. Ukikutana na Mkenya sasa hivi umuulize habari ya Samia, habari atakayokupa itakuwa tofauti na mawazo ulionayo wewe Mtanzania. Nje ya mipaka ya Tanzania wanavyomchukulia Samia, wanamchukulia kama lulu, wanamchukulia kama mtu aliyekuja kufanya mabadiliko makubwa kwa ajili ya kuiunganisha Tanzania na dunia. Nimesema kule mahali, mimi ni mwananjombe, mkurugenzi wa mji na wilaya. Miezi kama hii huwa ni miezi ya mshike mshike. Tunapata wapi pesa tujenge madarasa, tutafute madawati ili watoto Januari waweze kuingia. Watoto wao wanaingia kwenye madarasa wakati mwingine hayajaisha. Mwaka huu tumebahatika, tumepata fedha ya kutosha. Na mahali pengine mmekiri wenyewe kwamba madarasa mpaka ya ziada, kwa mfano pale Sovi kutakuwa na madarasa mawili ya ziada Januari. Pigeni makofi mengi sana Samia. Kuongoza nchi sio kitu kidogo kama unavyofikiri. Usiangalie pembejeo peke yake. Kweli ni changamoto, na katika kuongoza nchi lazima changamoto zinakuwepo, lakini tunakabiliana na changamoto moja baada ya nyingine. CCM oye! Hapo vipi? Kwa hiyo tuvumilie. Mimi ni mkulima kama ninyi, nimetoka kwenye tumbo la mkulima, ninajua changamoto hii inapita, sio ya kudumu. Na hata Mheshimiwa Rais angekuwa na uwezo wa kuiondoa changamoto hii leo, angeiondoa. Lakini kila changamoto inapewa muda na nafasi ili iweze kushughulikiwa. Kwa hiyo naomba tumpe muda Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana miezi 6 kama sio 7 madarakani. Lakini leo tunataka tuone kila kijiji anakinunulia ndege, kila mwananchi anakuwa angalau na haisi. Haiwezekani. Maendeleo ni mpango wa muda mfupi na muda mrefu, lakini na uhakika kwa serikali ya CCM na kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, hizi kero kubwa kubwa za pembejeo na mambo mengine, bei ya mazao na nini, vinakwenda kuondoka.